Hola, kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu yeye ni mfalme mwenyewe, kwa hiyo alikuja aseme na watu kwa habari za ufalme unaomhusu ambao ni ufalme wa mbinguni, lakini ilimuia ngumu kweli kufundisha habari za ufalme mwingine. Wanadamu wenyewe walikuwa wamejazwa na ufalme uliopo, yaani akili zao kutoka wamezaliwa mpaka wanazeeka, wanachofahamu ni falme za dunia hii tu, na ndivyo ilivyo leo hii. Kwa hiyo wanadamu wanachokutana nacho, yaani uzoefu wao wa kwanza kwenye maisha ni ufalme wa dunia hii, ni falme za dunia hii, ni serikali za dunia hii. Kwa hiyo Yesu alivyokuja alikutana na serikali ipo madarakani, ikampasa awafundishe watu habari za serikali yake yeye Yesu, serikali isiyo ya kimwili, serikali isiyo ya kidunia, ni serikali ya mbinguni. Naposema ufalme, maana tuchukulie kama serikali, ni utawala wa mbinguni ambako yuko mtawala. Yeye hatawali kwa jinsi ambavyo wanadamu wanatawala, anatawala kwa namna nyingine. Utawala wake uko dhahiri sana. Kwa ukisoma katika Mathayo sura ya 13, baada ya kutoa ule mfano wa mpanzi, kwa sababu alisema katika ufalme wa mbinguni, ule mfano alivyotoa, alivyosema mbegu, mbegu ni neno la Mungu. Kwa ufalme wa mbinguni unaenenda, unaendeshwa kwa mbegu ambayo ni neno, ni maneno, ni maneno ya Mungu, ni neno la Mungu, ni maneno ya neno, ni kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo wewe sasa umepewa hayo maneno, maneno yale yale aliyosema Mungu, na wewe uyaseme, uyaamini, uyaseme, uyathibitishe, uyafanyishe kazi, uya-apply hapa duniani. Unayaamini afu unaya-apply hapa duniani, yataleta matokeo yale yale ambayo yalikuwa yanaleta, yanatoka, ambayo Mungu aliyapata. Ukisoma sasa hiyo sehemu utakuta Bwana Yesu mimi naona kama alikuwa ana struggle, anasema ni ufananishe na nini ufalme wa mbinguni? Umefanana na mbegu, umefanana na mtu, umefanana na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa alikuwa anapata shida sana kuya present mambo ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu akili za watu, mawazo ya watu, mioyo ya watu ilikuwa na uzoefu tofauti. Walikuwa na uzoefu tofauti, yani walikuwa na maisha tofauti, wana matokeo tofauti, wanawaza tofauti, wanawaza kwa jinsi ya mambo wanayoyaona, wanayoyasikia, wanayoyanusa, wanayoyaonja. Yaani jumla ya maisha yao ilikuwa imeishia kwenye kuonja, kunusa, kuona, kusikia na kuhisi. Basi watu walikuwa hawana muunganiko na mambo yasiyo katika hayo maeneo matano. Sasa Bwana Yesu alipokuja anasema yako mambo zaidi ya yale ambayo nyinyi mnayafahamu. Yako mambo katika, kuna ulimwengu, kuna mfalme zaidi ya wale wafalme ambao nyinyi mnawafahamu. Kuna sheria, kuna kanuni ni zaidi ya vile ambavyo nyinyi mmevizoea na uzoefu navyo katika damu na nyama. Kuna namna ya mambo yanavyokwenda ambayo ni zaidi ya vile mambo yanavyokwenda katika damu na nyama. Kwa akawa anafundisha hayo mambo ambayo yako nje ya mambo ambayo watu wanayaona nje, na jinsi ya kuyapata mambo yale sio kwa kutumia macho, masikio, pua, mdomo na ngozi, bali ni kwa kutumia neno la Mungu. Of course, kwa kulisikia neno la Mungu litaingia humo, lakini hili neno la Mungu unaliona neno, unaliona neno, lakini kuna kitu kilichoko nyuma ya lile neno. Lile neno linawasilisha ulimwengu mkubwa zaidi. Nikupe mfano tu kwa haraka kidogo. Nikikwambia unafahamu, nikikuuliza swali, je, unafahamu ndizi mbivu? Unazifahamu ndizi mbivu? Mara moja utaniambia ndio nazifahamu ndizi mbivu, kwa sababu umejifunza katika maisha yako ndizi mbivu zikoje, si ndio? Nikikwambia unafahamu zabibu? Ndio nafahamu zabibu. Unaifahamu lulu? Utasema ah, hiyo lulu kidogo siifahamu, sijawahi kuiona, hata kwenye picha tu sijawahi kuiona. Kwa hiyo unachokiitikia ni vile ambavyo una uzoefu navyo. Tena nikwambia ndizi, una picha ya ndizi moja kwa moja, yaani tayari kuna picha yako ya ndizi ambayo ni picha ya ndizi zote. Kwa nikisema ndizi, unaweza kuwa na ujumla kwamba ndizi zote zikoje. Nikikwambia ndizi mbivu, ndizi sukari, ndizi, kuna ndizi nyingine ni ndizi tembo, sijui mkono wa tembo. Kuna ndizi kubwa sana, kuna ndizi plantain. Tayari yani naanza kukutofautishia, yani sikuonyeshi physical ndizi, lakini maneno yale nayatamka yanakupa picha wewe, yani moja kwa moja unajua ile ile naifahamu, ile naifahamu, ile naifahamu. Una picha ya uzoefu wako uliokuwa nao katika maisha uliyoyaishi miaka yote uliyoishi hapa duniani. Haya ni mambo ya mwilini. Bwana Yesu alipokuwa anaongea na Nikodemo sura ya Yohana sura ya 3, alikuwa anamwambia nimekuambia mambo ya mwilini na huniamini. Je, nikikuambia mambo ya mbinguni utaniamini? Utanikubalia? Maana hata kuamini kwenyewe sasa kunaweza kukawa ni msamiati kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo ndicho ambacho kilikuwa ni changamoto kwa Yesu kufundisha mambo ya ufalme, kulimpasa aende mbali zaidi, aende deep, atumie mifano. Sasa nataka ni yataje kidogo mambo ya ufalme wa mbinguni. Tukiongelea mambo ya ufalme wa mbinguni, yaani tunayaongelea mambo ambayo yako mbinguni, na natamani na wewe uyaone yale mambo yaliyoko mbinguni. Anaposema umebarikiwa, umekwisha kubarikiwa, unaona nini? What is your general vision? Unaona nini kwa ujumla ninaposema umebarikiwa? Ninaposema umeshinda, ninaposema unapendwa, ninaposema umekubaliwa, ninaposema umehesabiwa haki, ninaposema wewe ni mzima, wewe una afya, wewe una amani, unapata taswira gani? Maana ninaposema unaona nini, isije ikawa ni macho tu. Unapata taswira gani? Je, unapata taswira ya kupona kama uponyaji au uzima? Naposema unao uzima wa milele ndani yako, yaani unao uzima wa Mungu ndani yako, umebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unapata taswira gani na unapata conclusion gani kutoka katika ile taswira? Ile taswira inabadilisha vipi? Inayaelekeza wapi maisha yako? Unakuwa na mwelekeo gani wa maisha ukiwa na hiyo taswira? Ndicho Bwana Yesu alichokitaka. Sasa huo uwezo wa kutengeneza taswira ya kwetu mbinguni unahitaji kujifunza, unahitaji kuzoezwa, akili yako izoezwe kwa kutumiwa kuyapokea mambo ambayo sio, ambayo hayaji kwa kuona, kwa kusikia, kwa kunusa, kwa kuonja, kwa kugusa.
Haya yanakuja kwa neno. Labda niache kwa kusikia, kwa kulisikia lile neno. Yanakuja kwa Mungu. Tumie mlango mmoja kwamba huu unaturuhusu kuya access, kuyafikia, kuyaingia yale mambo yaliyopo katika ulimwengu, katika ufalme wa Mungu. Sasa hapa nafundisha, maana nakupeleka ndani. Kwa naweza nikasimama na mstari mmoja tu nikakuzamisha kwenye undani wa ule mstari, nikatoa na mifano, labda nikaunganisha na mistari mingine ambayo inausapoti ule mstari. Ninakujengea ngome kwa kukufundisha, au ninajijengea ngome kwa kujifunza, mpaka najenga na taswira, najenga picha ya kwamba mimi ni mtu wa namna gani, mimi ni mtu wa namna gani, mimi ni nani? Kwa sababu watu hawana taswira hiyo kwenye maisha yao, hawana taswira ya kwamba yeye ni nani. Taswira alionayo kwamba yeye ni nani, labda yeye ni mchezaji wa mpira, anafikiri ndo yeye sasa, anafikiri mpira ndo yeye, anafikiri labda ni mkimbiaji ndo yeye, anafikiri labda ni msomi, ana PhD, Dr. Chemo, kwa ndo Dr. Chemo ndo Chemo, anafikiri labda CPA Chemo ndo Chemo. Kuna titles nyingi sana, Mheshimiwa Chemo ndo Chemo, ndo yeye vile ambavyo, yani ndo taswira yake kwa mujibu wa watu. Sasa hiyo si ndio? Sio kwa mujibu wa Mungu. Je, kwa mujibu wa Mungu wewe ni nani? Nafundisha tu, yani hapa najaribu kuonyesha sasa jinsi kufundisha kulivyo na tofauti na pengine na kuhubiri. Bwana Yesu alifundisha zaidi, na nimeenda kwenye mfano sasa. Nikikwambia ndizi unaiona ndizi, generally tunaiona ndizi. Nikikwambia uzima, nikikwambia afya, nikikwambia baraka, nikikwambia ushindi, nikikwambia mafanikio, nikikwambia kibali, nikikwambia haki, unaona, unapata taswira gani? Huko ndiko kufundisha. Kwa jione kwamba una haki, jione kwamba umehesabiwa haki bure. Unaweza kujiona katika hilo moja tu, ukajenga hiyo picha labda kwa siku nzima. Ukishajenga hiyo picha kwa siku 3, 4, 5, 10, 20, 30, ukija kusikia mtu akakwambia wewe sio mtu mwenye haki, wewe hufai, wewe hatukukubali tu, ukakutana na watu ambao hawakukubali tu kwa sababu wewe ni mgeni, au kwa sababu wao wanatamani wao ndo wakubalike zaidi, wao ni muhimu zaidi, kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5, wanaongea sana, wanafanya vitu fulani sana. Hiyo isikusumbue kwa sababu wewe hautambulikani kwa jinsi hiyo. Najaribu kufundisha, nataka niende nikuonyeshe kuhubiri sasa, manake itakuwa ni tofauti na huku kufundisha.